Mapombe pombe ama pombe pombe ama dogo vipi kwanza? Uko good? Unaona utamu chali yangu?
Gari yangu.
Umeuona? Unaenda wapi dukani? Aya, kamsaidie mama yako kwanza dogo. Ama pombe pombe. Sisi hatuna wazazi, huyu anaenda kwa msaidia mama yake, sisi hamna kazi.
Twende mwanangu. Si unamwona jamaa? Ah, che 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 che.
Yule pale shamuona. Tena amevaa miwani.
Wakita.
Yaani amelewa.
Eli.
Unajua amevaa miwani amelewa.
Eli pita haraka mwanangu, mwanangu.
Nakwambia wewe na hayo. Amevaa miwani amelewa.
Wa vipi sasa jamaa?
Ndugu yangu.
Alafu kumbuka wewe ni mwanetu mwanangu.
Nini wewe?
Kumbuka wewe ni mwanetu. Kaa kaa kaa, tulia tulia sasa,
Nini?
Anza kwa kupigia
tulia. Tulia sasa. Asikia. Leta izaga hii.
Nini?
Le.
Hii ndo chakula yangu.
Alafu jamaa nitakuja nikuzabe kibao, wewe ni mwanetu sawa?
Nini?
Mwanetu kaa kwa kutulia.
Sasa sikia ndugu yangu. Hebu subiri kwanza, subiri.
Nipe zaga.
Subiri kwanza.
Au tulia, tulia usikia jamaa.
Mwache tu, unajua walevi hao wana
Wanataka kuniua hawa. Wanataka
subiri kwanza.
Tulia jamaa, unaelewa?
kuniua.
Haya, mnjo kaa chini, kaa chini kwanza.
Njoo kwanza huko.
Wanataka kuniua hawa.
Kaa chini kwanza.
Sasa ndugu yangu, njoo mara moja,
Wanataka kuniua hawa nini?
Kaa chini kwa.
njoo.
Kaa chini.
I know now. You like am.
Kaa nini shida? Wewe jamaa, tunaomba kwanza izaga.
Hii chakula yangu yache bwana.
Tulia kwanza, sikia.
Sikia, weka pembeni kwanza sawa.
Wewe ni mwanetu, wewe tulia.
Lakini nataka tuongee. Unasikia ndugu yangu?
Nawasikiliza sasa, mniambie kitu cha muhimu. Mimi na kazi nyingi, mimi ni kwanza profesa.
Sasa mwanangu, hivi
Ngoja kwanza tulia. Hii kitu umepiga ukamaliza.
Hiyo ndo chakula yangu, leta kwanza nimalizie, mawe baki
okay, sasa sikiliza.
au unataka?
Wewe jamaa, nini shida kwani?
Huyu ni ndugu yetu. Hebu ongea naye.
Kwani nini shida? Si hii kitu afu ujala leo. Si ujala? Umeshindia hii.
Ndo chakula yangu.
Sawa, unataka nini?
Sasa sikia bwana Eli, sawa? Naomba usikilize kwa makini sana, sawa? Unajua wewe tunajua hauna baba wala mama, si ndio?
Kweli kabisa.
Hauna baba wala mama, na unasema pombe ndo baba yako ndo mama yako, si ndio? Lakini kwa upande wangu mimi nina baba na ndugu yangu hapa ana mama. Unaona, sisi na ndugu yangu hapa tumeweza kuzungumza kwamba hamna haja ya sisi kusema eti mimi hapa nampenda baba yangu na huyu jamaa anampenda mama yake na anamchukia baba yake. Unaona, lakini hicho sio kigezo. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie katika siku hii ya leo, subiri kwanza ndugu Eli,
Nipe kwanza niendelee kunywa.
Kaa kwa kutulia Eli.
sawa bwana. Ni kwamba sisi tunaweza kukubaliana kwamba baba na mama wote ni wamuhimu katika nini, katika maisha. Unaona, ni wa muhimu sana katika maisha. Lakini ndugu yetu wewe hauna baba wala mama, lakini usijisikie mpweke, si ndio? Nasikia ndugu yangu, na hivi vitu acha kutumia. Sisi hapa tupo kama ndugu zako, sisi tutakusaidia, tutaishi na wewe kama baba yako, kama mama yako, na upendo ambao umeweza kuukosa kutoka kwa wazazi wako tutapata kutoka kwetu sisi, sawa bwana?
Acha kabisa hizi. Sasa hii unasema eti ndo baba yako, ndo mama yako.
Kwa hiyo sasa nadhani ushanipata hapo. Sijajua wewe kwa upande wako unasemaje kwa ushauri ambao tumeweza kukutolea.
Aya, mimi kwanza mimi nataka niwaambieni kitu. Kwanza, cha kwanza, nyie wote hamna kazi, mnaongea upuuzi na mnishauri kitu wote. Sasa sikia, mimi niwashauri na ninashauri wale ndugu zangu wengine, nyie hamna ushauri kwa sababu nyie mna wazazi wenu. Labda mimi nichukue nafasi kuwashauri wale ndugu zangu ambaye hawana baba kama mama, kama mimi hapa sina, na washauri wale ndugu zangu. Wababa ndo wanatusababisha sisi wengine maisha yetu yawe magumu, tunywe pombe, tuvute sigara, tuvute bangi, tule paka madawa ya kulevya. Mimi nawaambia, mimi nilipokuwa mdogo babangu sijamuona, ila nimehadisiwa, yaani alikuwa anafanyia mamangu vitu vya ajabu, lakini sasa hivi tena hayupo, siwezi mlaumu. Kwa na wale ndugu zangu ambao hawana wazazi, tusikate tamaa, tusikate tamaa kabisa yani, maana maisha haya magumu sana. Kata tamaa basi, vijana wadogo tunakufa kama hivi, pombe ndo za kwetu. Sasa hivyo unasema nini? Mi nawashauri tu nyie, walindeni wazazi wenu na muwapende kwanza, maana Si wengine hatuna, tunateseka, hatuna mahali pa kula, hatuna mahali pa kulala, mavazi ya kuomba omba. Alafu nyie mnanishauri nini? Ndugu zangu nyie ambao mko huko, nyie mna kama mnanisikia bwana.
Okay.
Ndio bana, sisi tumekuelewa sawa. Na pia ni kweli.
Msinione hivi, mi sijapenda kuwa hivi. Mi sijapenda kwamba napenda kunywa pombe na kunywa makonyagi makubwa makubwa namna hiyo.
Hebu ongezea kidogo.
Mimi chakula yangu mmeninyang'anya, lakini sasa naambia sio hivyo basi. Sio hivyo.
Basi bana. Basi imetosha.
Sasa kama ni hivyo, maana yake ni nini?
Wameshakuelewa, wameshakuelewa.
Mmeninyang'anya, mnanyang'anya pombe zangu.
Wameshakuelewa, twenzetu.
Okay.
Mniache.
Twenzetu.
Sikiliza ndugu
Mniache bwana.
Twende.
yangu, sawa?
Mniache.
Twende.
Acha.
Mniache bwana.
Hapana, sikiliza bwana.
Wananionea mama hawa. Wananionea na vitu vyangu.
Ah. Sasa sikia ndugu yangu, haya mambo waache kutumia, sawa eh?
Wananionea sana.
Ndio uache pombe sasa.
Unanielewa? Unanielewa? Unasikia Eli? Waache.
Ndio uache pombe.
Waache.
Hamna shida, mimi nawaelewa.
Hana baba, hana mama.
Ndio maana amejikatia tamaa huyu jamaa.
Ndio analalamika na analilia pombe. Sasa anasema pombe ndo baba yake ndo mama yake.
Mniache basi.
Kabisa.
Twende, twende mwanangu, achana na pombe.
Twende.
Sawa.
Sisi ndo wanao sasa hapa hivi.
Lakini unasikia mwanangu, usiwaze, sawa?
Kwani hapo kalewa kweli au mna act movie?
Hamna shida. Hamna shida basi.
Amelewa.
Amelewa.
Amelewa huyu. Twende.